Yes, langu jina ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Wote tunatambua kwamba mbilinge mbilinge za NBC Tanzania Bara zinaendelea. Leo wananchi Young Africans wapo kibaruani dhidi ya Mashujaa Football Club kutoka huko mkoani Kigoma. Leo ndio siku ya kwanza kwa wananchi Young Africans kutumia dimba la KMC Complex, uwanja ambao umebeba matumaini makubwa kabisa kwa wananchi Young Africans. Wote tunatambua kwamba awali wananchi Young Africans walikuwa wanatumia dimba la Azam Complex ambalo liko Chamazi Mbande jijini Dar es Salaam. Lakini kutokana na sintofahamu za hapa na pale, wananchi wakajiondoa kutumia dimba hilo na hivi sasa watalitumia dimba la KMC Complex, na leo ndio mchezo wao wa kwanza unaenda kupigwa ama utaenda kuchezwa katika dimba la KMC Complex, uwanja ambao upo jijini Dar es Salaam maeneo ya Mwenge. Fika pale basi ndipo ambapo mchezo wao leo utafanyika. Leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea michezo mbalimbali ambayo waliweza kukutana Mashujaa Football Club dhidi ya wananchi Young Africans, matokeo gani ambayo yaliweza kupatikana ili uweze kupata picha kwamba timu hizi mbili zikikutana matokeo yanayokuja kupatikana ni matokeo ya aina gani. Lakini pia nitakupitisha kwenye mechi tano za mwisho ambazo Mashujaa waliweza kucheza, matokeo yalikuwaje na katika hizo mechi walipata alama ngapi. Basi utaweza kupata mwanga kwamba Young Africans wanaenda kukutana na timu ya namna gani. Lakini pia nitakupitisha kwenye mechi tano ambazo Young Africans waliweza kucheza, matokeo yalikuwaje. Basi hapa ndipo ambapo utapata kila kitu. Moja kwa moja nataka nikupitishe kidogo kwenye msimamo wa ligi namna ulivyo. Tunatambua kwamba michezo mbalimbali ilikuwa inaendelea, japokuwa wananchi Young Africans na wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wanacheza katika mashindano ya kimataifa, lakini ligi mechi mbalimbali zilikuwa zinaendelea. Ngoja nikupitishe msimamo upo kama ufuatavyo. Namba 1 yuko Azam FC, huyu ana alama zake 33 akiwa amecheza michezo 15. Namba 2 wako Simba Sports, yeye amecheza michezo 12 akiwa na alama 31. Namba 3 yuko Singida Big Star, yeye amecheza michezo 14 akiwa na alama zake 30. Nambari 4 wako wananchi Young Africans ambao wamecheza michezo 11 ana alama zake 27 na leo ana kibarua kizito dhidi ya Mashujaa Football Club kutoka huko mkoani Kigoma. Namba 5 wapo Tabora United wamecheza michezo 15 ana alama zake 25. Namba 6 wako Fountain Gate wamecheza michezo 14 akiwa na alama zake 20. Namba 7 yuko Mashujaa akiwa amecheza na michezo 14 ana alama zake 19 na leo ana kibarua kizito dhidi ya wananchi Young Africans. Namba 8 wako JKT Tanzania wamecheza michezo 13 wana alama zao 18. Namba 9 wako KMC FC akiwa wamecheza michezo 15 akiwa na alama zake 18. Nambari 10 wapo Coastal Union naye amecheza michezo 15 na alama 17. Nambari 11 wako Dodoma Jiji wakiwa wamecheza michezo 14 na akiwa na alama 16. Namba 12 wako Wauaji wa Kusini Namungo wakiwa wamecheza michezo 14 na alama 13. Nambari 13 Pamba Jiji wakiwa wamecheza michezo 15 wana alama 12. Kagera Sugar amecheza michezo 14 akiwa na alama 11. Tanzania Prison amecheza michezo 14 ana alama 11, na Mkiani wako Ken Gold FC akiwa amecheza michezo 15 na akiwa na alama zake 6. Huo ni msimamo wa ligi kabla michezo ya leo haijachezwa. Kwa hiyo namna ligi ilivyokuwepo kwamba pale kileleni wako wanalambalamba Azam FC. Kwa hiyo huo ndio msimamo, na sasa hivi ngoja tukazipitie zile mechi tano za mwisho ambazo Mashujaa FC waliweza kucheza, matokeo yao yalikuwaje, walishinda michezo mingapi, wamepoteza mingapi, lakini pia wamepata sare ngapi. Hao Mashujaa kwenye mechi tano zao za mwisho ameshinda mchezo mmoja, amefungwa mchezo mmoja na amedraw michezo mitatu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika michezo mitano ya mwisho ambayo Mashujaa akacheza amevuna alama 6 pekee, kwa sababu ameshinda mchezo mmoja, amepoteza mmoja na amedraw mechi zake tatu. Lakini kwa wapinzani wake ambaye ni wananchi Young Africans kwenye mechi tano za mwisho ameshinda mchezo mmoja pekee, na huu ni mchezo wa ligi dhidi ya Namungo Football Club, lakini pia amepoteza michezo mitatu ambaye ni dhidi ya MC Alger katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, akapoteza dhidi ya Al Hilal katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia akapoteza dhidi ya Tabora United, lakini katika draw amepata draw mchezo mmoja, huo mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo alipoteza, amepata hiyo alama moja dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo unaweza kuona katika mechi tano za mwisho ambazo wananchi wameweza kucheza wamevuna alama 4 pekee. Kwa hiyo unaweza kuona hapo, unaweza kupata taswira kwamba hao Mashujaa kwenye mechi zao tano za mwisho wamepata matokeo ya namna gani. Kwa hiyo Young Africans wanaweza kujua wanaenda kukutana na mpinzani wa namna gani. Lakini pia kwa upande wa Mashujaa wanaweza kucheki kwenye ule msimamo wakaangalia na mechi tano za mwisho ambazo Young Africans wameweza kupata matokeo yao na namna ambavyo wanacheza, unaweza kujua kwamba hii mechi itakuwa ni ya namna gani. Wananchi wanahitaji matokeo, lakini pia hawa Mashujaa Football Club nao wanahitaji matokeo. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaandika ujumbe wako kwamba je, unahisi katika huu mchezo nani ataondoka na alama tatu, huku wananchi wao wakiwa wanaamini kabisa kwamba dimba la KMC ndio dimba muhimu kwa upande wao, dimba ambalo limechukua matumaini makubwa kweli kweli. Sasa hizo zilikuwa ni mechi tano za mwisho. Sasa tukaangalie kwenye michezo mbalimbali ambayo Mashujaa waliweza kukutana na wananchi Young Africans, matokeo yalikuwaje? Hawa mpaka sasa hivi katika kumbukumbu zangu katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara wamekutana michezo miwili tu pekee, ambao mchezo wa kwanza ulifanyika siku ya tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2024 ambapo Mashujaa walikubali chuma 2-1. Kwa hiyo katika huo mchezo wananchi Young Africans aliweza kuondoka na alama zote tatu na mabao yake mawili, japokuwa alikuwa hajatoka na clean sheet. Katika mchezo wa pili ambao ulifanyika siku ya tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2024, Mashujaa waliweza kukubali kichapo cha goli 1-0. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika michezo miwili ya mwisho ambayo waliweza kukutana Mashujaa dhidi ya wananchi Young Africans, Mashujaa hajaweza kupata ushindi wa aina yoyote. Mchezo wa tatu hapo wanaenda kukutana katika dimba la KMC. Je, wananchi Young Africans wataendeleza ubabe wao mbele ya Mashujaa FC ama Mashujaa FC leo watavunja uteja mbele ya wananchi Young Africans? Nini maoni yako kati ya hizo detail ambazo nimekushushia hapo chini? Basi tuandikie hapo chini, sisi tutakuja tutakuwa tunapita nazo. Jina langu ni Maunga Junior na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikwambie kwamba kama bado hujasubscribe, hujashare, hujalike na comment, basi fanya hivyo. Lakini bila kusahau tupo kwenye msimu wa sikukuu na Rhino Perfume yupo kwa ajili ya kutoa ofa kabambe. Kwa hiyo kijana ambaye unapenda kuwa smart ama wewe mtu ambaye unapenda kunukia wakati wote, basi nikwambie pita kwenye maduka ya Rhino Perfume, kuna ofa kabambe kwa ajili yako. Kama wewe ni mrembo, kama kijana, mtu aina yoyote, wewe fika pale ujipatie manukato kwa bei ya chini na ya ofa kweli kweli. Bila kusahau vunja bei wauzaji wa mavazi ya kike, ya kiume, basi fika kwenye maduka yao mbalimbali. Huyu ameteka nchi yetu, unaweza kusema hivyo, ni mfalme kwenye upande wa mavazi. Pia kwenye maduka yao ambao kwa hapa Dar es Salaam linapatikana pale Sinza madukani, lakini pia wako Dodoma, wako Tanga, wako Kigoma. Fika pale ujipatie viwalo vyako na msimu wa sikukuu na wewe upendeze bwana. Bila shaka hizo ni habari njema kwa upande wako. Nikuachie na hapo, lakini usahau tu kuandika ujumbe kwa kile kitu ambacho umeweza kukisikia siku ya leo. Name Maunga Junior, ukinikosa hapa unanipata Instagram, natumia official Maunga Junior. Bye bye.